Nam, ni afueni kwa serikali baada ya mahakama kuondoa agizo la muda kuhusu utekelezaji wa kubuniwa kwa hazina ya miundombinu. Anajiri siku moja baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada huo kuhusu hazina hiyo. Lakini iwapo mswada wa hazina hiyo utatiwa sahihi na Rais William Ruto, utatekelezwa vipi na ni yapi yatakuwa kwenye sheria hiyo? Daniel Kariuki anatathmini kwa kina.
Bunge la Kitaifa liliidhinisha sheria za hazina mpya ya miundo mbinu. Hazina hii ni ya kusaka zaidi ya shilingi trilioni 5 kwa miaka 10 ijayo itakayosaidia maendeleo ya taifa bila kutegemea mikopo. Hazina hii itasaidia kuhakikisha kuwa fedha zinatumika kwa utekelezaji wa baadhi ya miradi kwenye sekta mbalimbali kama vile miundo msingi, kawi, maji, ukulima wa unyunyizaji maji na maendeleo ya kidijitali. Kulingana na sheria hizi ni kupanua maeneo ya kupata ushuru haswa kwa kubinafsisha baadhi ya mashirika kama vile ya Safaricom na Kenya Pipeline kwa uuzaji wa hisa.
This particular amendment seeks to align gaps in the management of the fund to align to the Article 206 of the Constitution and to public fund, and to align with also the Public Finance Management Act, Cap 412A.
Not raising issues they were raising for politics. They were raising issues they raised because they intended to improve the bill, because they know this bill is important for this country.
Marekebisho kadhaa yamefanyiwa kwenye mswada huo. Kutabuniwa baraza ambalo litatoa mwelekeo na kuzingatia kulindwa kwa fedha hizi. Baraza hilo litakuwa na wanachama ambao ni pamoja na waziri wa fedha, gavana wa Benki Kuu ya Kenya, mwanasheria mkuu na watu 6 ambao hawako kwenye ofisi za umma lakini wana ueledi wa masuala ya fedha.
Just like all the other board members that you have for other entities that don't need approval by this House, I think that it would be too prescriptive and too tedious for those board members to be approved to have to come to this House for approval. And therefore, that is not necessary, Honorable Chairperson.
Maadili yake yanajumuisha kusimamia sera ya uwekezaji wa hazina na kuajiri bodi ya wakurugenzi. Na katika hatua ya kuimarisha usimamizi wa bunge, marekebisho sasa yanaagiza waziri wa fedha kuwasilisha namna hazina hiyo itakavyosaidia katika masuala ya utumizi wake na bunge kuidhinisha.
As members of that opinion say aye.
Wataalamu hata hivyo wanaonya kuwa kuna haja ya marekebisho zaidi ili kuhakikisha kuwa ofisi za mhasibu na mkaguzi zimetumika kuzuia matumizi mabaya ya fedha hizo.
And you, Parliament, when you are approving all this, or when you are not approving, or when you are simply rubber stamping, what are you saying about your oversight role? What are you saying about your ability to hold this government to account, or your legislative power? How are you using it?
Mswada huu unasubiri kuidhinishwa kama sheria kwa kutiwa sahihi na Rais William Ruto. Haya yakijiri huku mahakama ikiondoa maagizo yaliyotolewa ya kuzuia uanzishwaji na uendeshwaji wa hazina hiyo ya miundo mbinu unaopendekezwa. Jaji Bahati Mwamuye alibainisha kuwa walalamishi walifahamisha mahakama kuwa mswada huo haukuwa umejumuishwa kwenye haja zao. Daniel Kariuki, KTN.
Nam, tukisonga mbele mtazamaji, ni